Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada, kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhanahu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma al-Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo napenda nizungumzie kisa kimoja ambacho kisa hiki kiliweza kutokea wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Baada ya kufa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawala au uongozi ukachukuliwa na Abdullah ibn Abi Quhafa, jina maarufu anaitwa Abubakar Siddiq. Baada ya yeye akaja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sasa wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, walikuja Wayahudi, kundi la Wayahudi kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Lengo lao ni nini? Lengo la Wayahudi hawa ni kwenda kumuuliza maswali ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na walikwenda kwa masharti mawili yafuatayo. Laiti kama Umar atashindwa kujibu hayo maswali, inna al-islam batila wa anna Muhammad lam yakuna nabiyya, basi Uislamu utakuwa ni batil na Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maswali waliofika pale, katika maswali ambayo walijiandaa nayo ya kumuuliza Umar ibn al-Khattab, na palikuwa na watu wengi, majority ya watu Waislamu walikuwa wengi na Wayahudi nao walikuwa ni wengi mno. Wakamwambia Umar, ikhbarna akfalu samai ma hiya wa an miftihu samai ma hiya wa an qabri sarai biswahibihi ma hiya madha yakulu diqu fi sarajihi wa an hamsatu al-ashya'a manshu'a ala wajhi al-ardh wa lahum al-arham. Katika maswali hayo walimwambia Umar ibn al-Khattab, ikhbarna, tuhabarishe sisi, akfalu samai ma hiya, ni zipi kufuli za mbingu, wa an miftihu samai ma hiya, na zipi funguo zake hizo mbingu. Ina maana kama kuna kitu kinafungwa, ina maana kuna mlango kina kufuli, lazima ipatikane funguo. Kwa ikhbarna akfalu samai ma hiya wa an miftihu samai ma hiya wa an kaburi sarai biswahibihi ma hiya, na kaburi gani lilotembea wakati mtu yuko ndani ya kaburi. Yaani mtu amezikwa kwenye kaburi na kaburi lilitembea. Baada ya kuzikwa yule mtu, kaburi likatembea zake. Kaburi gani lilotembea wakati mtu yuko ndani ya kaburi? Madha yakulu diq fi sarajihi, na kuku anavuika asubuhi, yule jogoo anavuika alfajr, anasema maneno gani? Wa an hamsatul ashyaa manshu'a ala wajhi al-ardh wa lahum al-arham, na utuambie viumbe vitano vilivyosimama katika mgongo ardhi havijazaliwa na mama wala havijazaliwa na baba, lakini vilisimama katika mgongo ardhi na kisha vikaweza kutembea. Viumbe hivyo tutajie kimoja baada ya kingine mpaka vitimie vyote viumbe vitano. Maswali haya kwa Uthmani, Saidna Uthmani, Saidna Umar ibn al-Khattab yalikuwa ni makubwa mno. Saidna Umar ibn al-Khattab hakuweza kuyajibu yale maswali, lakini yale maswali baada ya kuona anaulizwa Umar ibn al-Khattab ameinamisha macho yake chini analia, akatoka mtu mmoja anaitwa Abu Talha. Abu Talha akaona bora akimbie aende akafuate mtu ambaye pale hayupo, Saidna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Alipofuatwa Ali ibn Abi Talib, alipofika pale, yeye ndo aliyekuja kujibu yale maswali. Ndugu zangu Waislamu, tunapata ibra gani hapa? Kwa sababu tunasema palipo Waislamu tusipende kudhalauliana. Mwenyezi Mungu amejalia Uislamu kuwa ni dini ya usawa. Ukiwa wewe kiongozi, basi mthamini yule unayemuongoza, na wewe ukiwa muongozwa, mthamini yule anayekuongoza. Ukiona wewe una elimu, mthamini yule asiyekuwa na elimu, na wewe usiyekuwa na elimu, mthamini yule mwenye ambaye ana elimu. Tutakwenda vizuri na Uislamu wetu utakwenda katika hali iliyokuwa vizuri. Hata majumbani tunamoishi, ukiona wewe umezidiwa kitu fulani na mwenzako, basi mthamini yule aliyekuzidi. Usilete tabu, usilete matatizo, usilete nini, ili mradi na wewe uonekane kwamba eti na mimi kwa sababu sina basi nijitutumue niweze kuwa nacho. Hapana, aliyempa yeye ndio kakunyima wewe, na ipo siku na utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu alkarim alipofika pale hakujinasibu kwamba mimi ndo ninaweza sana, bora mwingine pa mimi uongozi kama watu wengine leo.
Wanavyogombaniana misikiti, kama watu wengine leo tunavyogombaniana madrasa, kila kitu watu tunagombana hapa na pale, ili mradi tu tuonekane mimi fulani naweza kuliko mtu fulani. Lakini Ali ibn Abi Talib hakuweza kuleta matatizo aina yoyote, bali alifika pale akamkuta kiongozi wake kajinamia nyuso yake chini analia, akamfuata akamuuliza, shekhe vipi?
Nilikuangusha.
Akamwambia kuna moja mbili tatu. Yule bwana alisimama Ali akamwambia, haya nyie Wayahudi niulizeni mimi hayo maswali. Wakamwambia, Ali kashindwa kiongozi wako kujibu, wewe utawezaje na hali yako wewe ni umri mdogo, ni bado bwana mdogo sana. Maswali tuliouliza ni maswali makubwa na kiongozi wako kashindwa kujibu, hutaweza kuyajibu wewe kijana mdogo. Na Ali jiumbile lake lilikuwa ni dogo mno. Ali alikuwa na jiumbile dogo mno, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ali aliweza kuyajibu hayo maswali. Aliyajibuje? Tukutane katika episode inayofuata inshallah taala. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment inshallah taala. Assalamu.